Umeme umekuwa ukichagiza maendeleo Tanzania, lakini hali ni tofauti katika kijiji cha Mwamihanza kilichopo katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Kijiji hicho mpaka sasa hakina umeme kiasi cha kuwakosesha vijana fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotegemea nishati hiyo. Vijana wanasema ukosefu wa umeme umewakosesha kujiajiri ili waweze kujiingizia kipato na kuukimbia umaskini.
Kuna kazi mbalimbali ambazo tungeweza kutumia huo umeme. Cha kwanza, sisi kama vijana tungefanya kazi hata ile ya nani ya ukinyozi labda. Vile vile umeme tungetumia labda katika kutengeneza vitu mbalimbali, kwa mfano kuchomelea mageti, hata katika masuala ya matumizi ya kompyuta tungetumia huo umeme katika kufanya shughuli hizo.
Iwapo umeme ungepatikana kwa haraka, vijana waliojifunza uchomeleaji wa vyuma na fani nyingine zinazotegemea umeme wangepata kujiajiri. Huduma za uchomeleaji vyuma kwa sasa zinapatikana katika kijiji jirani cha Isulilo ama hadi Maswa mjini, kilomita 24 kutoka kijijini hapo.
Hapa mtaani wapo vijana ambao wamesomea hayo mambo, lakini kwa sababu ya ukosefu wa umeme ndo wanashindwa kufanyaje kutumia hiyo nani yao, hiyo sekta yao waliyosomea. Nikihitaji kuchomelea vitu mimi kama mimi waga naenda Maswa, naenda Malampaka. Kwa hiyo ni mbali, sasa inakuwa ni shida.
Ukosefu wa umeme umefanya gharama za maisha kijijini hapo kuwa juu, hasa kwa huduma kama za kuchapa nakala au kuchapisha nyaraka.
Kwa mfano mwaka juzi kulikuwa swala la NIDA, tulikuwa tunaenda kutoa fotokopi Isulilo, ni mbali kwa bodaboda 5,000. Maana NIDA ni ya muhimu na tulishauriwa NIDA ni ya muhimu. Kwa hiyo inabidi tu uende kwa sababu ili upate kile kitu. Nitumia kama 10,200.
Kwa sasa serikali imesimika nguzo za umeme kijijini hapo, lakini yapata zaidi ya miezi mitatu sasa wanakijiji hao bado wanasubiria kuunganishiwa nishati hiyo. Je, ni lini wanakijiji wa Mwamihanza wataacha kuona nguzo tupu zilizosimikwa kijijini hapo na kuanza kupata huduma muhimu ya umeme? Mamlaka zinasema utaratibu wa kufikia vijiji vyote upo njiani na wakandarasi wapo kazini.
Kwanza katika wilaya yetu ya Maswa ndio wilaya ambayo ina vijiji vingi vyenye umeme. Yaani wilaya hii nadhani vijiji ambavyo vina umeme nadhani havifiki 40, ni chini ya hapo kwenye 20 na kitu. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha kupitia shirika letu la TANESCO wilaya na mkoa, vijiji vyote vinatarajiwa kuwa kwa umeme, kupatiwa umeme. Na kweli kuna maeneo ambayo umeme ulifika baadhi ya vitongoji, lakini na baadhi ya taasisi zetu za serikali kama shule, zahanati, sekondari hazikupata umeme. Kwa hiyo kwenye mpango huu wa kukamilisha vijiji vyetu 120 vyote vipate umeme, na yale maeneo ambayo yalifika baadhi umeme utawekwa. Kwa hiyo hilo tushukuru sana serikali kuhakikisha kwamba maeneo mengi yapata, na umeme umesaidia sana mambo mengi sasa hivi. Hata ukipita kijijini unaona watu wamejiajiri kupitia hizo welding na nyumba bora zimejengwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tuombe tu, kwa sababu serikali haiwezi kumaliza tatizo lote la umeme kwa wakati mmoja. Najua kwa muda ambao walituambia watahakikisha kwamba watatuletea, wataweka umeme katika maeneo yote, na uzuri wa kandarasi wa REA wako tayari site kwa ajili ya shughuli hizo za ukamilishaji wa huduma ya umeme.
Nukta TV,